Kwa majina naitwa Alfred Ilanda. Mimi ni mwalimu wa taaluma wa shule ya awali na msingi St. Mary's. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani huu umekuwa ni mwaka mwema sana kwetu. Tunapomaliza mwaka huu wa masomo tumepata mafanikio mengi. Kuanzia Januari tunapowapokea watoto mpaka sasa, ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba hatujapata taarifa yoyote mbaya au tukio lolote ambalo linakuwa linatunyima furaha. Nishukuru pia kwa matokeo ya darasa la saba ambayo yametoka. Sifa na utukufu viende kwake Mungu, lakini pia niwapongeze na walimu ambao bila kuchoka walijitolea na kuhakikisha kwamba hawa watoto ambao tumepewa dhamana na wazazi na jamii kwa ujumla tumewalea kimaadili na lakini pia katika masomo yao. Tulifanya mtihani pia wa darasa la 4. Ni matumaini yetu kwamba hawa watoto watafanya vizuri. Walimu wetu walijitahidi kuandaa, na hivi kama kawaida ya St. Mary's, matokeo mazuri imekuwa ni jadi yetu. Kwa hizo ni shukrani za pekee kabisa ambazo napenda ziwafikie kila mmoja aliyeshiriki katika kuhakikisha gurudumu la taaluma limesonga mbele katika shule yetu. Lakini pia tunapotoa shukrani, Biblia inasema unaposhukuru ni unaomba tena. Tunaomba tena wa jamii endelee kutuamini St. Mary's, pamoja na changamoto nyingi ambazo tunazipata kutoka kwa watu mbalimbali, kusema kwamba shule yetu pengine imeshuka kitaaluma. Najua hii ni biashara, na mnapokuwa kwenye biashara mambo mengi yanakuwepo. Sisi tuwaaminishe tu jamii kwamba sisi bado ni bora na hatushindani. Sisi tunatoa huduma ya elimu ila sio kushindana. Manake kwenye ushindani ule ambao sasa unakuwa hauna mantiki nzuri, watu wanachafuana majina. Sisi tunabaki na misingi yetu bora, tukiamini kwamba St. Mary's ndio mama wa shule za mchepuo wa Kiingereza kwa hapa jiji la Mbeya. Kumbe sasa sisi tuna imani hiyo na tutaendelea kupigana kwa ajili ya kuelimisha jamii. Na niwaombe tu wazazi, walezi waendelee kuiamini shule yetu, walete watoto. Tunapenda kushirikiana na wazazi, kama tuna mapungufu tunatatua, na sisi ni watu tunaopenda changamoto. Siku zote ukisifiwa ujue kuna tatizo sehemu, lakini unapoambiwa ukweli, na ukweli siku zote unakuja kwa uchungu. Kwa sisi tunapokea mawazo, changamoto ili tuboreshe. Lengo ni kuhakikisha kwamba watoto wanapata elimu stahiki, elimu ambayo itawapeleka mbele. Na hivi tunatarajia mabadiliko ya mtaala ambayo yanaanza mwakani kwa darasa la kwanza na la tatu, ambayo sasa itaenda mpaka 2026 hapata kuwa na mtihani wa darasa la saba. Kwa maana yake watoto watakaofika darasa la sita watafanya mtihani wa upimaji wa taifa na wataendelea mpaka sekondari form 4. Maana yake itakuwa ni elimu ya msingi sasa, itakuwa inaishia kidato cha 4. Kumbe sisi tumejiandaa kwa hilo. Walimu tunawafanyia training, tunawapeleka kwenye workshops, tunawapeleka kwenye mafunzo mbalimbali ili mabadiliko yanapokuja wajikute wapo ndani ya mabadiliko hayo na waweze kutoa ile huduma ambayo jamii inaitarajia kutoka kwetu. Kumbe nitoe wito, tunapofunga mwaka wa masomo, wazazi mkakae na watoto nyumbani. Hakikisheni watoto wapo karibu na mazingira salama. Msiwache watoto pekee yao, dunia imeharibika. Tunasikia masuala ya unyanyasaji wa kijinsia siku hizi, vitendo viovu kabisa ambavyo vinatokea kwa watoto. Kwa ni waombe wazazi wakakae na watoto, wawapatie mazingira mazuri ya kuendelea kujifunza wanapokuwa nyumbani, lakini pia malezi ni kitu cha msingi, wakaendelee kuwalea ili mwakani kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tuwapokee watoto wale ambao tumewatoa. Kwa wale ambao watakuwa wanaingia darasa linalofuata, tuwapokee wakiwa wamejiandaa vizuri zaidi. Lakini pia niombe jamii kwamba swala la elimu ni uwekezaji ambao umekuwa na unatakiwa upewe kipaumbele, kwa maana matokeo na matunda ya kuwekeza katika elimu bora Huwa yanachelewa, huwezi ukayaona sasa. Ndio maana unakuta watu wengi wanaumia kutoa hela wasipokuwa na matumaini kwamba wanawekeza. Kumbe kizazi cha sasa hivi cha sayansi teknolojia lazima uwekeze zaidi kwenye elimu ili kuja kutoa vijana ambao watafiti moja kwa moja kwenye jamii au kwenye taifa ambalo tayari linapiga hatua katika maendeleo ya kiteknolojia. Basi mwisho nitoe shukrani zote za dhati kwa niaba ya walimu wa wenzangu, mimi kama mwalimu wao wa taaluma nawatakia mapumziko mema, lakini pia natoa ushauri kwa vijana walimu wenzangu, tuendelee kujiendeleza kusoma. Angalieni sasa hivi kwamba elimu inazidi kwenda mbele. Mwalimu anayetakiwa kufundisha sasa au anayetakiwa kusomea walimu walau wamemaliza form 6. Sasa kwa vijana wenzangu ambao walikuwa wameishia form 4 na kwa maana wana vyeti, ni waombe wafanye kile linalowezekana kujiendeleza ili haya mabadiliko yanapokuja wajikute bado wapo kwenye mfumo, ili mfumo usiwaache. Maanake hii ni ajira na hiki ndo chakula ambacho tunakipata kupitia hayo ambayo tumeyasoma huko vyuoni. Kumbe ni washauri waendelee kujiendeleza, wasome, ikiwezekana wasome mpaka level zile ambazo hawakutarajia, waendelee wakisoma bachelor degree, waende masters degree, waende PhD. Ndio vijana ambao tunawategemea kwa ajili ya kulikomboa taifa hili katika nyanja mbalimbali hasa za uchumi. Asante sana.